Ya baba wala ya nini, ni ya wananchi wote. Msidanganyike hapa mkisema eti juu Raila ako katika serikali hatuwezi enda Sabasaba. Sabasaba ilianzishwa na waanzilishi wa hili taifa ambao ni Kenyatta na Jaramogi Odinga. Msituambie kama tunakumbuka la kwamba nani alianzisha hizi kitu, ni Oginga na Kenyatta. Kwa hivyo tunafaa tukumbuke pia Uhuru Kenyatta kwa sababu hao ndio walianzisha hili taifa. Msituambie story ya Raila sijui nini sijui nini sijui nini. Tunaelewa mambo ya hii Kenya. Kesho tuko rada na tunaenda kuwakilisha waanzilishi wetu wa hili Kenya. Tutakuwa maandamano kama tarehe na hakuna mtu anaogopa. Na tu William Samoei Ruto, tafadhali tunakuomba, ulichaguliwa na wananchi, ulichaguliwa na hawa wamama hawa Gen Z. Hawa wamama hawa Gen Z ndio wakulipea kura ukakuwa katika State House. Tunakuomba kesho, tafadhali ambia Murkomen asiue vijana, asiue waandamanaji. Wewe tunakujua uuaji ni kama kuku, kuua binadamu ni kama kuku, hatuogopi kwa sababu binadamu aliletwa duniani ataishi siku moja. Kuishi ni bahati, kukufa ni lazima. Unaelewa? Hata wewe William Samoei Ruto utakufa. Murkomen, hata wewe utakufa. Kesho usiue wananchi, ukiwaua utaongoza nani? Hayo nimemaliza. Nakuja katika nini?
Kanisa. Babu Owino.
William Samoei, tunakupenda sana, tunaelewa neno la Mungu kuliko sisi wananchi.
Mwalo chon wan wadwa wuok ka.
Unaelewa sana mambo ya Mungu kuliko sisi wananchi. Lakini ulipoingia State House ulikuta kanisa ya mabati. Ni kweli ama uongo?
Ndio.
Hao wainjilisti wa hiyo walikuwa wanahudhuria katika hilo kanisa la mabati, lakini leo hii unatuambia unajenga kanisa lako.
Biro.
Kwani State House ni yako ama ni ya baba yako?
Dakika moja.
Kanisa State House ni ya wananchi, hiyo ni mali ya umma. Wachana na stori ya kujenga kanisa katika State House. Nenda usaidie kanisa zingine zijengwe, au maskini wako hapa nje. Moja wao ni kwa mimi maskini. Jenga kanisa huku nje, peana msaada wa kujenga, lakini sio State House. Utakapotoka kuna mwenye ataingia katika hiyo State House, sio yako. Hiyo State House ni ya wananchi. Tafadhali tunakuomba kwa heshima, na kuomba kwa heshima William Samoei Ruto, tulikupa kura kama tunakupenda, lakini hatukujua utageuka ukweli haki zetu.
30 seconds, 30 seconds.
Tafadhali, tafadhali William, heshimu wananchi jinsi unavyoheshimu bibi yako. Heshimu wananchi jinsi unavyoheshimu watoto wako. Hatukuogopi. Tuma Sabaro kwa sababu wewe ndio unajua kutuma. Kuna waanjilishi wako walianzisha Interviva. Wacha nikuambie kitu moja, William Samoei Ruto, kuna huyu mtu anaitwa Biwott ako katika hii mchanga. Hata wewe ujue la kwamba mchanga inakungoja unapoua Gen Z, hata wewe uko hapo.
Time.
Kwaheri.